Haya, tunaendelea na simulizi yetu ya Vivian sehemu ya tano. Tuliishia pale ambapo Teacher John aliwapatia zawadi Vivian pamoja na rafiki yake. Vivian anasema teacher alichukia kidogo, japo hakutaka kujionyesha wazi. Mimi niligundua tu, lakini hatukujali sana. Tukachukua zawadi zetu tukaondoka. Njiani hamu ikatushinda. Hatukusubiri hata kufika nyumbani. Tukakaa pembeni na kuanza kufungua ule mfuko. Aisee, ndani kulikuwa na vitu vingi: nguo, saa, pedi na vingine vingi. Nikajiuliza, sasa nikienda navyo nyumbani hivi, nitasema nimevipata wapi? Na unajua bibi yangu alikuwa mkali sana. Hakuna kitu kipya chumbani kwangu asichouliza kilikotoka ni wapi. Basi tukagawana, kila mtu akachukua sehemu yake, kila mtu akaondoka. Lakini ukweli ni kwamba siku ile nilimwaza sana ticha. Hata harufu ya perfume yake kwenye ule mfuko ulinikumbusha yeye tu. Nilikuwa bado mdogo na ukweli nilianza kuingia kwenye mambo ambayo sikuwa na uzoefu nayo. Basi siku zikaendelea kupita taratibu, nikaanza kubadilika, hata ticha akagundua. Akaanza kutafuta nafasi ya kuongea na mimi. Baadaye mahafali yakakaribia. Wazazi na walimu walikubaliana tufanye sherehe kwanza kabla ya mtihani. Basi siku ya mahafali ilipofika, mama yangu walikuja, ndugu zangu wengine, shangazi yangu, walinipendezesha sana. Nilipendeza kiukweli. Wanafunzi wote tulikuwa tumependezwa, haswa sisi wasichana. Na niliona wazi kabisa ticha alikuwa akiniangalia sana siku ile. Sherehe ikaendelea vizuri, tukapiga picha, tukakata keki, tukapewa zawadi. Baadaye jioni tulihamia darasani na kuanza kucheza mziki. Kila mtu alikuwa na furaha yake. Basi wakati huo huo ticha aliniita pembeni. Nikasita kidogo, lakini nikamfuata. Akanipeleka sehemu tulivu kidogo, akanambia anataka azungumze na mimi. Alionekana kuwa na hisia nyingi sana moyoni, lakini safari hii nilikuwa nimeanza kufikiria zaidi kuhusu maisha yangu. Nikagundua si kila kitu kinachonivutia kinafaa kwangu. Nikakaza moyo. Nikamwambia kwa utulivu, "Mwalimu, naomba tuishie hapa. Nahitaji kujilinda na kufocus na maisha yangu." Mwalimu alikaa kimya kwa muda. Kisha baadaye akakubali, wala hakulazimisha. Kulikuwa na ukimya fulani, yani kama kila mmoja ana mawazo yake. Baada ya siku chache mtihani ukaisha. Kila mmoja akaanza kurudi kwao. Na hapo ndipo nilipokuja kusikia kitu kilichonishtua. Nilikuja kusikia kuwa Teacher John alikuwa ameondoka. Alirudi kijijini kwao kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya field tu. Tangu siku hiyo hatukuwahi kuonana tena. Hakuna simu, hakuna mawasiliano, mpaka leo sikuwahi kumuona tena. Nilibaki na kumbukumbu tu na funzo kubwa moyoni. Maisha yana hatua na kila hatua ina maamuzi yake. Wakati mwingine mtu anaweza kuja kwenye maisha yako kwa muda mfupi tu, lakini akaacha somo la kudumu. Asanteni sana kwa kusikiliza simulizi hii ya Vivian hadi mwisho. Kama imekugusa au kukufundisha jambo, usisite kushare na wengine na usiondoke mbali. Simulizi nyingine mpya na ya kusisimua zaidi inakuja hivi karibuni. Asanteni.